Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kujuze tu kwamba hapa tuko katika episode hii ya 8 hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, na episode ya 9 unaipata kesho kutwa kushinda kesho, kwa sababu episode iliyopita ya 7 umeipata juzi, sawa sawa. Sasa huko kwenye application ya SMX app inawezekana ukawa umesikiliza kuanzia episode hii ya 8 na kuendelea episode za mbele zaidi, kwa sababu huko tunaweka kipaumbele zaidi. Kwa hivyo hata wewe pia ambaye umesikiliza hapa episode ya 8 leo na unasubiria kwa hamu episode ijayo, episode ya 9, unaweza kuingia Play Store ukadownload application ya SMX app alafu kasikiliza episode ya 9 leo leo na kuendelea. Kama nyingine zitakuwepo pia utazipata huko kuliko kusubiria hapa YouTube mpaka kesho kutwa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Karini alikuwa anawaza namna gani kijana huyu kutoka shambani Bwana Peter alikuwa anampatia msaada mkubwa sana kuepukana na utapeli ama uhalifu wa Bwana Kalonga. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 8. Mida hii ndiyo mida ambayo Sada ama Queen alishtoka kutoka usingizini. Ilikuwa na mara baada ya kushtuliwa na simu ya Emmanuel ambayo ilikuwa inaita, na huko maumivu ya mwili wake yalikuwa yamechachamaa kweli kweli kutokana na kipigo ambacho kilikuwa kimemkuta mapema leo asubuhi. Akamtazama Ima ambaye bado alikuwa amelala fofofo, akainuka na kisha kuichukua simu ile na kisha akamsogelea Emmanuel ambaye huyu alikuwa ameshamkataza kupokea simu yake. Ima, Ima, we Ima, amka, simu yako inaita, alizungumza vile Sada ambaye alikuwa amesimama pembeni ya kitanda, lakini Emmanuel alionekana kuendelea tu kukoroma vile vile. Ndipo aliamua sasa kumtikisa kwa kumshika kwenye sehemu zake za mgongo ambazo zilikuwa juu. We Ima, simu yako ina do. Ukweli ni kwamba Sada ama Queen hakumaliza hata kuzungumzia neno hilo, maana Emmanuel alikurupuka na alikuwa na shayo zito kweli kweli. Ah, unaniumiza we malaya. Neno hilo halikutoka bure, lilitoka na ngumi nzito sana ya kushtukiza ambayo hii ilitoa usoni kwa Sada na kukita kwenye mdomo wa Sada ambaye huyo alikuwa na simu inaanguka na kudaka mdomo wake na alikuwa anashindwa kabisa hata kupiga kelele yoyote. Hiyo yote ni kutokana na damu kujaa mdomoni mwake, na huko Sada huyo huyo pia alikuwa anahisi kitu kigumu kikiwa mdomoni mwake, akakitemea mdomoni na kuona kwamba lilikuwa ni jino lake mwenyewe. Pumbavu, kwa nini umeangusha simu yangu? Una sasa ulivyopaswa simu yangu, alizungumza vile Emmanuel na kisha kuinuka na kumtandika tena Sada kofi la usoni sana, ambaye sasa aliweza kuachia kelele za kilio. Kama unipendi ni bora uniambie tu, sio kunipiga hivi kila siku. Ulinikuta mimi nikiwa na maisha yangu vizuri tu, siwezi kukosa sehemu ambapo naweza kuishi mimi, alizungumza vile Sada, na huku alikuwa anaangua kilio, na hapo akazinduliwa na teke zito ambalo hili katika kujaribu kulikwepa nalo likatua ubavuni na kumtupa mbali kabisa na kumwangusha chini. Mshenzi nini wewe? Hebu toka basi ndani kwangu hapa, alizungumza vile Emmanuel, na huku alikuwa anaendelea tu kumshushia kipigo. Ukweli haipendezi sana hata kusimulia, maana kilichomkuta shemeji yetu ambaye ndugu yetu Peter anaweweseka naye juu yake tena usiku na mchana kilikuwa ni kizito kweli kweli. Yani Sada alianza kuweka vitu vyake kwenye begi lile lile ambalo alikuwa ameliba kwa Peter, na alikuwa anashushiwa kipigo cha mbwa mwizi aliyekula mboga pekee ya wageni, kipigo ambacho akiwa kinachagua kabisa wapi kinatoa katika mwili wa Sada ambaye huyu alikuwa analia mpaka anashuka mwenyewe, na kipigo kilichodumu kwa dakika zaidi ya 10 kilikoma mara baada ya Emmanuel kuhisi maumivu makali kwenye mgongo wake. Hiyo yote ni kutokana na kipigo cha jana usiku ambacho alikuwa amekipata. Sada alikusanya nguo zake na zile za wakina Peter na Michael, bila kusahau simu chakavu ya Peter ambayo hii alikuwa ameizima muda ule, kisha aliondoka zake kuelekea Majengo kwa rafiki yake Rose. Saa 3:15 asubuhi Peter pamoja na mtoto wake Michael walikuwa ndani ya gari hilo hilo la Toyota V8 ambalo walikuwa wamekuja nalo wale watu kutoka Mbogolendi. Alikuwa pamoja na wale wajumbe kutoka kwa Karini wakielekea Majimaji shule ya msingi karibu na Angoni Hamsi hoteli, na tayari malipo yalikuwa yameshafanyika kule hotelini. Japo Peter hakujua kabisa huko alikuwa anapelekwa kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaenda kumtokea, lakini kichwani mwake alikuwa anawaza ni kwa nini Sada alikuwa amemfanyia vile. Pia ameshindwa kabisa hata kuanza hata kuhusu mwanae yeye mwenyewe.
Hivyo huyu mwanamke amekutwa na kitu gani huyu? Alikuwa anawaza pale Peter akiwa na machungu makubwa sana katika moyo wake. Alikuwa anashindwa kabisa hata kumwelewa mzazi mwenzake huyo Sada kwa kumwibia kila kitu, yani kuanzia pesa, nguo mpaka miswaki kweli. Yani hakuweza kabisa hata kuniachia pesa ndogo ambayo ingewezesha mimi kusafiri mpaka nyumbani kijijini. Kama ungemtazama vyema kijana huyo wakati anawaza haya, ungeweza kuona macho yake yalikuwa yanajawa na machozi kiasi cha kutaka kuchuruzika mashavuni kabisa. Kwa upande wa Michael, yeye alikuwa anafurahia tu kupanda gari hili zuri lenye kunukia sana na kumfanya sahau kabisa kuhusu njaa ambayo ilikuwa inamvuruga tumbo lake kutoka asubuhi. Baba, hili gari zuri la nani? Aliuliza vile mtoto Michael ambaye alikuwa amekaa karibu kabisa na babake Peter katika siti ya katikati. Ni gari la shangazi yako hili, alijibu vile Peter akizuia sauti yake isionekane kama ilikuwa ni sauti iliyokuwa na machungu. Utaninunulia viatu vingine baba? Aliuliza vile Michael, na hapo Peter akakumbuka jinsi jana usiku kijana wake huyu alivyokuwa anaomboleza mamake asiondoke na nguo zake. Ndio mwanangu, nitakununulia tu vingine vizuri zaidi ya vile, alizungumza vile Peter, na huko kichwani mwake alikuwa anapanga kwamba mara tu baada ya kukutana na yule mwanamke ambaye alikuwa azungumzi aliyemsaidia jana usiku, ikiwa ni mara yake ya pili kumsaidia, basi angemwomba msaada wa kurudi kijijini, na huo ulikuwa ni kupata pesa kidogo ya nauli, japo hakujua kabisa mwanae Michael atakula kitu gani kwa muda ule. Kaka, kwanza nikupatia hongera sana kwa sababu kualikwa nyumbani kwa Madam Karin ni kitu ambacho ni nadra sana kutokea, na kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Naamini ulichomtendea hawezi kabisa kukuacha uende bure, lazima atasaidia pale ambapo umepoteza, alizungumza vile Jasmine ambaye huyu alikuwa amekaa siti ya abiria ya mbele. Ukweli kwa upande wa Peter hakuona kama alikuwa ametenda jambo kubwa sana kwa Karini, mwanamke mrembo kuliko wote ambao wameshawahi kuwaona katika dunia hii kwa macho yake, labda kwenye video tu wale ambao walikuwa wanatoka nchi za mbali kabisa ama aliopata kuwasoma kwenye vitabu. Sada alitembea taratibu na huku alikuwa ameziba eneo la mdomo wake ambao alikuwa amebomolewa jino kwa ngumi ya mpenzi wake Manueli. Hakuweza kabisa kutembea kwa haraka kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa amejaa kila kona ya mwili wake, kuanzia kichwani mpaka nyayo za miguuni. Kote alikuwa anaumia tu, maana kipigo ambacho alikuwa amekipata kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anamuita mpenzi wake hakikuwa ni kidogo kabisa. Yaani mpaka leo ameamua kuondoka hapa nyumbani kwake, ujue kwamba mambo yalikuwa yamemfika shingoni kabisa. Lakini huwezi kuamini, licha yote aliyokuwa amemkuta, lakini Sada hakutaka kabisa kumfikiria Peter kwamba ndiye mtu sahihi kwake, na hakutaka kabisa kuwazia juu ya mtoto wake Michael mwenyewe kwamba yuko na hali gani sasa hivi mara baada ya kuiba pesa zote ambazo zingewasaidia yeye pamoja na baba yake, na sio tu kutimiza malengo yao, bali hata kula na kufanya nauli ya kurudia kijijini pia zote alikuwa ameiba. Sasa basi, wakati anakatiza maeneo ya majengo ya mwisho wa lami, ikiwa ndio anaingia mtaa wa majengo, alishangaa sana kuliona duka moja kubwa sana la vitu vya urembo. Lilikuwa kwenye moja kati ya nyumba iliyopo mbele ya barabara ambayo inakwenda stendi kuu, kwenye moja kati ya nyumba za mtaa huu wa mwisho wa lami zilizopo pembezoni mwa barabara. Yalikuwa ni mabadiliko ya ghafla kabisa, maana siku chache zilizopita alipita mtaa huu na hakuweza kabisa kuona duka kama hili. Alikumbuka vizuri pesa ambazo alikuwa amepoteza usiku wa jana, pengine zikatosha kabisa kufungua duka kama hili na yeye ama zaidi ya hili kabisa, lakini badala yake pesa zile zote zimeondoka na yeye amebakia na maumivu makali tu. Alikuwa anatamani kwenda hospitali kupata japo dawa kwa ajili ya pengo na maumivu ya mwili mzima, lakini hakuwa hata na mia ya kununua kipande cha muhogo cha kutuliza maumivu ya njaa ambayo alikuwa nayo. Sada hakutaka kabisa kuanza sana juu ya hilo, akaendelea tu kutembea kulipita ile duka, na huku kichwani mwake alikuwa anaomba itoke tena bahati ya kupata pesa kama zile tena kutoka kwa huyo huyo mjinga wake wa kijiji ambaye huyo alikuwa anaamini kwamba bado atakuwa anampenda tu licha kumwibia mara mbili mfululizo. Nikizipata tu nitamwonyesha ima mpaka yeye mwenyewe atanifuata na kuniomba msamaha kwa alichonifanyia. Alikuwa anawaza vile Sada ama Queen kabla hajasikia sauti ya kike ikiwa inamuita. Weda Queen, vipi mambo? Ilikuwa ni sauti ambayo haikuwa ngeni kabisa masikioni kwa Sada ambaye aligeuka upande wa kushoto kutazama sauti ilikokuwa imetokea. Sada alimwona Kadara akiwa amesimama kwenye varanda la duka hilo la urembo pamoja na vipodozi. Alikuwa anamtazama kwa bashasha tu. Amenijuaje wakati nimejifunika kanga namna hii? Alikuwa anajiuliza vile Sada, na huku alikuwa anamtazama Kadala na kuoanisha na lile duka, maana alikuwa ameshapata picha kwamba lile duka lilikuwa ni la Kadala, kwa sababu siku chache zilizokuwa zimepita alishawahi kumkuta Kadala akiwa anafanya manunuzi kama yale kwa ajili ya ufunguzi wa duka kama hilo pia.
Hakujiuliza sana, maana alijua kabisa kwamba duka hilo ni mali ya Kadala ambaye siku chache zilizopita alimpatia habari ya kwamba Peter alikuwa na safari ya kuja mjini na huko alikuwa anampatia namba za simu pia. Ni safi tu Kadala, alijibu vile Sada, na huko alikuwa anataka kuendelea na safari zake, lakini Kadala akawa king'ang'anizi kuendelea kumsemesha. Salama kweli Dakwini, mbona kama unaumwa? Aliuliza vile Kadala, na huko alikuwa anatoka pale dukani kwake na kumsogelea Sada ambaye huyo ilimbidi sasa asimame kumsubiri, pengine ingelikuwa bahati yake na angepata msaada wote ule. Ima amenipiga sana hata sijamkosea chochote kile Kadala, alizungumza pale Sada kwa sauti ya kulalamika iliyokuwa inakaribia kuangua kilio kabisa. Jamani, pole sana Sada, hebu ngoja kwanza nione, alizungumza pale Kadala, na huko alikuwa na mfuno usoni Sada, ambapo aliweza kujionea jinsi mwanadada huyu alivyokuwa amevimba vimba na kupasuliwa sehemu ya mdomo na huku pengo kubwa la jino likiwa linaonekana mdomoni mwake. Jamani, ni kwa nini amefanya hivi? Aliuliza vile kwa masikitiko makubwa sana Kadala. Yaani eti kosa langu ni kumwamsha tu apokee simu yake ndo akanipiga, alizungumza pale Sada kwa sauti iliyokuwa inaambukiza huzuni na masikitiko kweli kweli. Pole sana Dakwini, sasa ni kwa nini hujaenda hospitali? Aliuliza pale Kadala, na huku alikuwa anamshika mkono Sada na kumuongoza kuelekea pale dukani mwake. Yaani hapa sina hata shilingi moja mbovu tu, alizungumza pale Sada kwa sauti ambayo ilitosha kabisa kuwa kiombeo cha msaada. Na vipi kuhusu Peter, ulimpigia simu? Hilo swali Sada hakulitegemea kabisa. Kwa hivyo kiukweli hakuwa amejiandaa kabisa kwa jibu la swali kama hilo kwa wakati ule. Niwasiliane naye wa kazi gani mshenzi kabisa yule? Mimi sina hata mpango naye, alizungumza vile Sada kwa sauti ya kujifanya hivi. Yaani ungesema kwamba ni kweli kabisa hakuwahi kabisa kuonana naye. Lakini mbona Peter ni kijana mzuri tu, kila mwanamke anatamani sana kuishi naye pale kijijini, alizungumza pale Kadala kwa sauti ya msisitizo, na huku alikuwa anamwacha Queen pale nje ya duka. Yeye alikuwa anaingia ndani kusudi atoke na kiti. Umeshasema kwamba kijijini atakuwaje bora kwangu sasa? Mwache atafute mshamba mwenzake kijijini basi waishi, alizungumza pale Sada akionyesha kwamba hakuwa anatania kabisa kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Lakini Dakwini, ni bora kuishi na mtu anayekupenda kuliko mtu ambaye anakufanyia kama hivi, alizungumza pale Kadala ambaye alikuwa ametoka na viti viwili ndani, kimoja alikalia Sada na kimoja alikuwa amekalia yeye mwenyewe. Yaani bora niolewe na kichawa mjini kuliko kurudiana na Peter. Hata ikawaje siwezi kabisa kurudiana naye. Namchukia sana mbwa kabisa yule, alizungumza vile Sada akiwa anajaribu kupandisha sauti, lakini akajikuta akiwa anapata na maumivu makali ya mdomo. Dakwini, usiseme hivyo jamani, unakufuru najua. Alisihi vile Kadala ambaye hata mwonekano wake ulibadilika kweli kweli. Alikuwa tofauti kabisa na muda ule akiwa anafanya kazi ya kuuza chakula pale Msogeze Pabu. Yaani na hapa Kadala, hata ikitokea nimekosa mwanaume kiasi gani, hata niwe na shida kiasi gani, siwezi kumrudia Peter hata mara moja. Yaani silipendi lile mtu kama nini. Kiapo cha Sada kilimshangaza sana Kadala ambaye huyu alikuwa anajiuliza sababu gani inamfanya huyo mwenzake atoe kiapo namna ile, tena kwa mwanaume ambaye hajamkosea jambo lolote lile. Sawa, we mwenye bwana ndio unayejua. Na huko unakwenda wapi sasa? Aliuliza vile Kadala ambaye alimwonea huruma sana huyo mwanamke mwenzake kutoka kijijini kwao. Naenda kwa Rozi yule rafiki yangu yule. Najua Ima lazima atakuja na kunifuata tu, alizungumza vile Sada ambaye kiukweli licha majigambo yote lakini alikuwa anatia huruma kweli kweli. Basi sawa, lakini ngoja basi nikupatie pesa kidogo uende kwanza hospitali ukapate matibabu, alizungumza vile Kadala, na huku alikuwa anainuka na kuingia ndani ya duka lake ambako sasa hakukaa sana. Alitoka akiwa na noti mbili za shilingi 10,000 10,000 mkononi mwake. Alimkabidhi Sada ambaye aliacha tabasamu zito sana usoni mwake na kuifanya sura yake ifanane na katuni fulani hivi kwenye TV. Asante sana Kadala. Yaani hapa naenda sasa hivi hospitali jamani, alizungumza vile Sada, na huku alikuwa anainuka na begi lake mkononi. Dakwini, ungesubiri tu bodaboda kwanza, alizungumza pale Kadala, lakini ni kama Sada alikuwa na haraka kweli kweli, maana aliendelea tu kutembea kwa kuchumbagira mguu wake kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Nitapanda, nitakutana nayo tu barabarani, alizungumza pale Sada. Ungesema kwamba ni kweli alikuwa anapanda bodaboda mara tu baada atakapoiona, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na mpango hata wa kutafuta bodaboda. Huko kijijini mambo yalikuwa ni moto moto kweli kweli. Ilikuwa ni shangwe na vifijo kwa familia ya bwana na bibi Nyoni ambao hawa walikuwa wanatembea nyumba moja baada ya nyingine, hasa kwa wale ambao walikuwa ni marafiki zao, kutangaza kilichomtokea Peter huko mjini. Jamani, kweli ujinga ni mzigo.
Yaani yule kijana amejiendea mjini kichwa kichwa tu, wenzake wameshamuingiza mjini. Sasa mzee Jacob anaanza kusema, oh, Sada si kafanyaje Sada? Alisimulia vile mama Sada kwa sauti ya shangwe kama alikuwa anasimulia ugomvi wa ulevini hivi. Maskini jamani, kijana wa watu imekwaje tena mpaka kaibiwa? Aliuliza vile mama Nakomba kwa sauti ya masikitiko kweli kweli, ikionyesha alikuwa anamfahamu vyema kabisa kijana Peter kwamba huyu alikuwa ni kijana mchapakazi na mwenye heshima na nidhamu kweli kweli. Alikuwa anamheshimu kila mmoja na mwenye kujitolea kwa kila jambo la kijamii. Eti wanaficha, lakini atakuwa amepigwa sana yule. Mjini kuna wenyewe unajua, pia anaenda kichwa kichwa tu, nafikiri anaenda shambani huko. Alizungumza vile mama Nyoni kwa sauti ya kejeli na mume wake akadakia pale pale. Yamemkuta huyo, na hivi sasa wazazi wake wanaenda kusaka mtoto wao kama kuku mgeni kipindi cha sikukuu. Alizungumza vile mzee Nyoni, na hata kama hukutaka kucheka muda ule basi ungejikuta wanacheka tu. Na mambo yalizidi kuwa moto zaidi mara baada ya kuwakuta wakina mzee Mbilo wakiwa wanakunywa ulanzi, na wakajiunga nao na kuanza kumwaga stori ya kuibiwa kwa Peter, na kwa hadithi hiyo iliyokuwa imebuniwa vyema ilikuwa inaongezewa na chumvi na ubunifu zaidi kila walipokuwa wanazidi kuelewa. Yeye aliambiwa na Sada kwamba akifika mjini ampokee kwa sababu yeye ni mwenyeji pale, lakini akajifanya mjanja, wewe ndio kwanza akamkimbia mwenzake na kujifanya mwenyeji. Kilichomkuta sasa ni aibu kwa kijiji kizima yani. Alisimulia vile mama Sada, yani mke wa mzee Nyoni, na huko mzee Nyoni mwenyewe alikuwa anasakafia uongo ule vizuri kwa juu. Yani leo hii ukifika mjini usije ukajitambulisha kwamba unatoka Mwanamunga, utaonekana na wewe mshamba tu kama Peter. Watu wote waliokuwepo pale klabuni saa 4 hii asubuhi waliangua vicheko kweli kweli kutokana na stori zile. Gari aina ya Toyota V8 liliingia ndani ya lango kubwa sana la chuma lililokuwa na rangi ya dhahabu na kwenda kusimama mbele ya jumba kubwa la ghorofa mbili ambalo hili lilikuwa na viunga vya kupendeza vilivyokuwa vimesafishwa vikasafisika kweli kweli, na huku vilikuwa vinapambwa na maua ya waridi na maua mengine ya rangi mbalimbali. Na kisha watu watatu wakashuka kutoka kwenye gari wakimwacha Peter pamoja na Michael na dereva. Peter alikuwa anadhania kwamba labda bado safari ilikuwa inaendelea na kwamba hapo alikuwa anapita tu kuelekea huko ambako alikuwa anaitwa, lakini badala yake akamwona yule msichana alikuwa anaonekana kuwa ndiye kiongozi wake. Alikuwa anasogea usawa wa mlango wake wa gari, usawa wa siti ambayo alikuwa amekaa yeye, na kisha alifungua mlango na kwa heshima na taadhima akainamisha kichwa chake chini. Ewe kaka muungwana, tunashukuru sana, tumeshafika salama. Sasa mnaweza kushuka kutoka kwenye gari, alizungumza vile Jasmine kwa sauti tulivu iliyojaa heshima na unyenyekevu kweli kweli, na huku alikuwa anasimama pale pembeni ya mlango na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake kwa heshima kweli kweli. Hapo bila kuzungumza jambo lolote, Peter alimshika mtoto wake Michael mkono na kutoka naye nje ya gari. Mlango wa gari ulifungwa. Mara baada ya hapo akatokea wasichana wawili kutoka nyumba kubwa, nao wakainamisha vichwa vyao kwa heshima kweli kweli. Salamu ewe muungwana, walisalimia vile kwa sauti ya unyenyekevu kama alivyokuwa amefanya Jasmine. Sasa Peter ni kama alikuwa anahisi kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya hivi. Ni salama tu, aliitikia vile, na huku alikuwa anainamisha kichwa kidogo na yeye pia. Karibu ndani, walizungumza vile wale wasichana wawili ambao uzuri wao ulimfanya Peter shangae kidogo na kujipatia imani kwamba kati ya wale wanajamii hapakuwa na mwanamke mbaya kabisa. Japo alikuwa anazediana, lakini hawakumzidi kabisa bosi wao, yani yule mwanamke wa jana usiku, yule aliyelala chumbani mwake na kuondoka bila kuaga asubuhi. Wale wasichana wawili waliovalia nguo nyeupe kama sare waliwaongoza Peter pamoja na mtoto wake Michael kuingia ndani ya jumba kubwa sana la kifahari. Na hata walipoingia ndani pia na kuvua viatu mlangoni, lakini bado Peter alikuwa anahisi kwamba alikuwa anachafua kila ambapo alikuwa anakanyaga. Na huko ndani walikuwa wanapokelewa na harufu nzuri ya chakula, harufu iliyoleta shida tumboni kwa Michael ambaye huyu kiukweli alikuwa na njaa kali kweli kweli. Hakujua kabisa kule nje kwamba Jasmine alikuwa anapiga simu kwa Karen kumweleza kwamba tayari wageni wake walikuwa wameshawasili pale nyumbani. Wawili hawa waliongozwa mpaka ndani ambako walikutana na mama mmoja mtu mzima ambaye huyo Michael alihisi kwamba alikuwa ni mama wa yule msichana mrembo ambaye alikuwa anatajwa kwa jina la Karen. Shikamoo mama, alisalimia vile Peter, na mtoto wake Michael pia naye alitoa salamu yake pia. Shikamoo bibi, alisalimia vile Michael, na alikuwa ananyosha mkono wake kushika kichwa cha mama huyu mtu mzima ambaye huyu alitabasamu tu kwa furaha. Marahaba wanangu, aliitikia vile huyu mama, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini kumwezesha Michael aguse kwa kiganja chake cha mkono kichwa. Karibuni sana enyi waungwana wa Kitanzania. Mimi naitwa Yaya Guroli, nipo kwa ajili yenu, alizungumza vile huyu mama mtu mzima ambaye alionekana kupendezwa sana na wawili hawa, hasa kwa salamu ambayo alikuwa ameitoa. Asante sana, aliitikia vile Peter wakati wamesimama katikati ya sebule hiyo ambayo ilikuwa na vitu vya thamani kubwa kubwa hivi. Nadhani mnahitaji chakula kilichoandaliwa na Karini, naomba mnifuate, alizungumza vile Yaya Groli, na kisha akaanza kuongoza njia kuifuata ngazi za kuelekea ghorofa la pili, na huko kichwani mwake alikuwa anawaza tu kuhusu ile salamu. Ni kwamba Yaya Groli yeye anaijua hii salamu ya shikamoo kwa namna ya pekee kabisa, ikiwa ni salamu ya watu wenye asili ya Bainiani kutoka nchini India. Kikawaida shikamoo sio salamu, lakini ni kitu kinachofanyika wakati wa mtu anapokaribishwa sehemu ama anapoaga hivi, kwa maana kwamba angeinamia miguu ya mtu mkubwa mwenye heshima kubwa katika familia ama ukoo na jamii na kusema shikamoo, na huku akiwa anashika miguu yake ya mtu huyo, na kusema shikamoo huku nagusa miguu ni kitendo cha kuomba baraka za mtu yule ambaye kama yuko tayari kutoa baraka zake, basi naye anasema marhaba, na kisha anakushika kichwa wewe ambaye umemshika mguu. Na hapo Baniani huko India huamini kwamba huko ambako nakwenda mambo yako yatakuwa safi kabisa mara baada ya kupata hizi baraka. Sasa kwa Yaya Groli yeye nadhani ni ile kutokutembea tembea hapa Songea, maana angeamkiwa mpaka angechoka kabisa na roho yake hizo shikamoo zenyewe. Safari yao iliendelea mpaka walipoibuka kwenye korido moja fupi iliyokuwa na milango minne tu. Kulikuwa na sebule moja kubwa upande wa kushoto, nao wakaungana na wanawake wengine wawili ambao hawa licha kuvaa magauni meupe na vikofia kama vya wahudumu wa mikate, lakini walikuwa wanaonekana kupendeza na kushamili uzuri wao, nao wakainamisha vichwa vyao na kutoa salamu vile vile. Salamu wageni wa Madam Karini. Safari hii Peter hakushangaa kuitikia salamu ile. Salamu, aliitikia vile na kisha akaendelea tu kumfuata yule mama mtu mzima, yani Yaya Groli, ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kutembea kufuata korido upande wa kulia wa jengo hili kubwa sana la kisasa, na huku wale wanawake walikuwa wanafuata nyuma mpaka mwisho wa safari ambayo iliishia kwenye mlango wa chumba nambari 3. Hapo Yaya Groli alitoa funguo za chumba kile na kufunga mlango ule, na kisha akawaambia kina Peter, karibuni sana wageni wetu, sasa mnaweza kuoga na kujiandaa kwa chai, alizungumza vile Yaya Groli. Halafu akawatazama wale wanawake ambao kiukweli Peter hakuweza kabisa hata kujaribu kuwalinganisha na msichana yote kule kijijini Mwanamonga. Hata mzazi mwenzake pia Sada ambaye anamhangaikia kila siku alikuwa hawezi hata kufikia hata robo ya uzuri kwa wanawake hawa. Hakikisheni wageni wetu wanapata kila kitu ambacho wanahitaji. Nao waliitikia kwa nidhamu kubwa sana, na ukweli kwa wanainamisha vichwa vyao kwa unyenyekevu mkubwa. Na ukweli haya mambo yalimshangaza kweli kweli Bwana Peter, ambaye alihisi pengine yuko ndotoni kabisa, ama pengine ulikuwa ni mpango wa Sada kumshangaza, yani surprise. Yani inawezekanaje alale usiku akiwa ameibiwa mamilioni ya pesa, halafu anaamka tu na kukaribishwa kwenye jengo moja kubwa sana la kifahari kama hili ambalo linaonekana kumilikiwa na matajiri ambao wanaonyesha ukarimu mkubwa, heshima na nidhamu ya hali ya juu. Tena kwake yeye mtu wa kutoka kijijini kabisa Mwanamonga. Peter pamoja na mtoto wake Michael walikaribishwa ndani ya chumba hicho ambacho usingeweza kabisa kukifananisha na chumba walichokuwa nalala jana usiku. Kilikuwa ni kizuri zaidi kuliko kile ambacho kilifanya wadaiwe 100,000. Wageni wetu sisi tuko hapa nje, kama kuna lolote mnaweza kutuambia, alizungumza pale mmoja kati ya wale wanawake wawili, na kisha walitaka kuondoka kule chumbani, na wakati ule Yaya Groli alikuwa ameshaondoka. Hapo Peter akawawahi wale wanawake kabla hawajatoka. Samahani dada, mimi sijaomba chumba chochote kile. Nyinyi wenyewe mmenileta humo, sio baadaye mnaanza kunidai tena pesa za chumba, alizungumza pale Peter kwa sauti ya kutahadharisha hivi. Na kama isingekuwa asili ya nidhamu aliyokuwa nayo hawa wanawake kutokea nchini Mbogolendi, basi wangecheka kweli kweli mbele ya Peter, lakini badala yake waliinamisha vichwa vyao kwa nidhamu tu, na huku mmoja alikuwa anamjibu Peter, usiwe na shaka kabisa mgeni wetu, Madam Karini ni mkarimu kweli kweli. Baada ya kuzungumza hivyo, walitoka nje na kufunga mlango, na kisha wakaangua vicheko vya chini chini kule nje. Ni kama nilivyokudokeza mwanzo tu kwamba Sada hakuwa na mpango wa kupanda bodaboda, yani pikipiki. Basi achana na hiyo bodaboda. Ukweli ni kwamba Sada hakuwa na mpango hata wa kwenda hospitali kwenyewe kabisa, wala dispensary. Badala yake alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye duka la dawa ambako alinunua tu plasti ya 500 na kubandika juu ya mdomo wake. Alibakiwa na pesa ya Kitanzania shilingi 19,500 ambayo hii aliingia nayo magengeni na kuanza kukusanya vitu vya kwenda kujipikilisha mwenyewe, ikiwa ni pamoja na mboga kidogo, nyama, vitunguu na vitu kama hivyo. Bila kusahau alinunua vitumbua kwa ajili ya chai pia, na pia alinunua plasta nyingine, na sikujua kabisa ilikuwa ni kwa ajili gani, pamoja na pakiti moja ya sigara pia, na hata sijui alikuwa anafanya hayo kwa maana gani.
Lakini nilimwona akiwa anaelekea Mahenge kule kule ambako alikuwa ametoka asubuhi. Akiwa ofisini kwake, mwanadada Karini alionekana mwenye kujiamini kuliko kawaida kabisa, na kwa katika moyo wake alikuwa ni mwenye furaha nusu, na furaha kamili ingekamilika tu endapo kijana ambaye alikuwa amemsaidia jana usiku angekuwa karibu yake. Ukweli hakuwa katika hisia za mapenzi kabisa, lakini alikuwa anaamini kuwa angejiona salama zaidi kama angekuwa na kijana huyu ambaye jana licha kuwa alilewa sana, lakini pale alipomshika tu na kumuinua kusudi amwingize chumbani, alihisi msisimko mkali sana katika mwili wake. Lakini nitawezaje kumbakiza zaidi hapa nyumbani kwangu? Ama nimwambia kwamba namwajiri kama mlinzi wangu binafsi? Alikuwa anawaza vile Karini ama mama wa dhahabu kama wengi tunavyopenda sana kumuita, na akajikuta akiwa anakatizwa mawazo hayo mara aliposikia simu yake ilikuwa inaita. Akatazama ni nani mpigaji, akaona kwamba mpigaji alikuwa ni Jasmine ambaye huyu ni msimamizi wa walinzi wake na usalama wa kampuni yao. Karini alipokea haraka simu ile. Ndiyo Jasmine, alizungumza vile Karini kwa sauti tulivu na ya chini kidogo. Madam, tayari wageni wako nyumbani, lakini walipatwa na tatizo la kuibiwa kila kitu ambacho walikuwa nacho, na pia tulikuta wanadaiwa pesa ya chumba walichokuwa wamekitumia jana usiku, lakini tumeshalipa pesa kutoka katika mfuko wa dharura. Ilisikika sauti ya Jasmine ambaye alikuwa anazungumza kwa nidhamu na heshima kweli kweli. Okay, asante, alizungumza vile Karini kwa sauti ile ile kama hataki maongezi mengi hivi, na kisha alikata simu na kuinuka na kukusanya kila ambacho kilikuwa kinamhusu. Aliweka kwenye mkoba wake na kisha alitoka ofisini akimpita msaidizi pale mlangoni. Natoka na kisha nitarudi baadaye, alizungumza vile Karini pasipo kusimama. Akaelekea kwenye korido na kuzifuata ngazi. Sekunde chache baadaye alikuwa ameshazifikia ngazi za kushukia chini, ambapo Karini alishuka kwa haraka kweli kweli, kama vile alikuwa na haraka sana, na kwa alikuwa anawaza jambo fulani kichwani mwake muda ule. Ni kwamba licha ya kitendo cha kijana yule mwokozi wake mara mbili kuibiwa kila ambacho alikuwa nacho, lakini yeye hakupanga kabisa kumbebea chochote cha kumsaidia yeye pamoja na mwanae Michael. Hakuwaza kabisa kuhusu mama wa mtoto wake. Yeye alikuwa anawaza tu kumshawishi kijana huyu abakie nyumbani kwake. Karini alikatiza eneo la chini la jengo hilo kubwa lenye safu ya maduka yake mengi ambayo haya yalikuwa yamejawa na wateja wengi mno muda ule, ambao nusu yake waliacha kufanya manunuzi wakiwa na mshangao mwanamke huyu ambaye kiukweli hakuna aliyewahi kabisa kumzoea kwa uzuri wake na kumuona wa kawaida. Hata yeye Karini pia alikuwa anajua fika kabisa kwamba kuna wateja huwa wanamshangaa sana, ndio maana huwa anakaa juu ya ghorofa na kutazama tu maendeleo kwa chini. Hata sasa alijua kabisa kwamba alikuwa anamshangaa yeye. Pavo alitembea kwa haraka haraka kutoka nje ambako aliingia kwenye gari na kuondoa gari kwa spidi ambayo lazima ungejua kabisa kwamba mwanadada huyu wa dhahabu alikuwa anawahi jambo fulani muhimu huko ambako alikuwa anaelekea. Janja mara baada ya kuona kwamba simu ambazo alikuwa anapiga kwa Emmanuel Pengo hazipokelewi, akapata wasiwasi kidogo, maana hali waliokuwa nayo jana usiku ilikuwa ni mbaya. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kipigo ambacho alikuwa amepokea kutoka kwa yule kijana. Hata yeye mwenyewe pia Janja alikuwa bado anahisi maumivu baadhi ya sehemu za mwili wake. Kwa hivyo aliamua kuwasha gari na kuelekea Mahenge nyumbani kwa Ima, ambako huko alimkuta Ima bado tu amejilaza kitandani anaugulia maumivu ya jana usiku. Kaka, vipi bado tumelala mpaka sasa hivi? Alizungumza pale Janja mara baada ya kuingia ndani akiwaacha wale wenzake wawili nje ya nyumba hii ya kupanga ambayo bwana Ima alikuwa anaishi. Da, nilikuwa nimejiegesha tu hapa, yani hapa nahisi njaa kali kweli kweli, yani maumivu ya mwili, yani vyote navipata kwa pamoja na shida tu, alizungumza pale Ima kwa kulalamika hivi. Unasikia njaa kivipi? Kwani Queen bado hajarudi tu mpaka sasa hivi? Aliuliza pale Janja. Alirudi ndio, lakini amezingua, kwa hivyo nimempatia kipigo kibaya mno mpaka ameondoka zake, alizungumza pale Ima, na huku alikuwa anajaribu kujiinua na kisha kukaa. Aliweza, lakini ilikuwa ni kwa tabu kidogo. Lakini bora inabidi tufanye mpango uende hospitali, unajua eh? Alizungumza pale Janja mara baada ya kuona kwamba hali ya mwenzake Ima ilikuwa ni mbaya hata kuliko ya yeye mwenyewe. Sina pesa kabisa mzee, hebu nipe ripoti, vipi umefanikiwa? Alizungumza pale Ima ambaye alikuwa amevimba mdomoni na jeraha lilikuwa linaonekana wazi kabisa. Kaka, tulichokikuta Makimakuluga ni noma sana. Yaani kama tungerudi usiku ule ule tulikuwa tunamchomoa kirahisi kabisa, alafu tunamfanyia kitu ambacho asingeweza kabisa kusahau, alizungumza pale Janja ambaye alimsimulia Ima mambo ambayo alikuwa amemtokea Peter. Inaonekana yule fala alijichanganya na yule malaya pale hotelini, amemkomba kila kitu alafu akamwachia msala tu.
Sema wakaja jamaa wa Mbogo Lindiso nala pale wa yule malaya yule Karini, wamemlipia kila kitu na kuondoka naye, lakini polisi walikuwa wameshatimba yani, na tungeenda kumchuma polisi alafu tungempeleka mafichoni kumfinya vizuri kabisa. Alizungumza pale Janja na hapo Ima kamweleza. Hivyo najua kwamba huyo mjinga ndo mzazi mwenzake na Queen. Taarifa hiyo ilimshangaza kweli kweli Janja. Da. Sasa bosi Kalonga akijua si atazenia kwamba Queen ndio atakuwa ni kikwazo tusimpate wale jamaa? Aliuliza pale Janja. Na tena anaweza kutoa amri zake za ajabu ajabu kweli kweli. Lakini unajua nini? Inakuwa ni siri yetu mimi na wewe. Hakuna kujua Queen wala boss yoyote, hakuna kujua. Alizungumza pale Ima na alikuwa anamueleza Janja kiasi gani Queen alikuwa anafahamu juu ya wao kumvamia Peter jana usiku. Wakati wanaendelea tu na maongezi, ndipo Sada ama Queen aliingia akiwa na mazaga yake mkononi. Hapo Ima kashukuru tu kimoyomoyo kwa kuona kwamba sasa patapikika mle ndani. Shemeji, naona ulienda kukusanya mazaga eh? Alizungumza pale Janja, ungesema kwamba kujua kilichomtokea shemeji yake huyu asubuhi hii na mapema. Ndio shemeji, si unajua tena asubuhi asubuhi hii. Alizungumza pale Queen na huku alikuwa anaweka mezani vitu ambavyo alikuwa amekuja navyo, na akachukua ile plasta na kisha kusogea nayo pale ambapo alikuwepo mpenzi wake Ima, na huku alikuwa anajiuliza kimoyomoyo kama atakubali kuwekewa ile plasta ama bado alikuwa na hasira naye. Lakini mpaka anamfikia tayari Ima alikuwa ameshajiweka sawa kwa ajili ya kutibiwa, na Queen akambandika plasta ile juu ya mdomo wa Ima. Lakini kiukweli bro, tuseme ukweli, shemeji anakupenda sana. Alizungumza pale Janja kwa sababu alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea mapema ya leo. Lakini licha yote hayo kutokea, lakini bado alikuwa anamuona Queen anaonyesha upendo mkubwa sana kwa Ima. Hata mimi nampenda sana bro. Sema wakati mwingine anazinguaga sana huyu. Alizungumza pale Ima na huku alikuwa anajifanya kama vile bado alikuwa amemkasirikia Sada, yani Queen ambaye alienda kuendelea tu na shughuli zake za upishi wa kifungua kinywa ambacho mpaka mida hii kilikuwa bado hakijapita midomoni mwa watu hawa wote. Lakini brother, licha kuweka hiyo plasta hiyo, mimi nitatoa pesa kusudi uende hospitali. Unajua hiki kidonda ni kikubwa sana hiki. Alizungumza pale Janja ambaye kiukweli ni wazi alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Hivi Janja, unadhani nikifika kituoni wakiniuliza nitawaambiaje? Yaani kama bosi angekuwa hajakasirika, ningekuwa na uhakika wa kutibiwa bila hata PF3. Sasa nadhani itakuwaje? Alilalamika vile Ima, na hapo ni kama Janja alielewa shida ya mwenzake ilikuwa ni wapi. Basi poa, ngoja mimi nimsubiri shemeji amalize kupika hapa alafu niongozane naye nikampatia dawa alafu arudi nayo. Maana kwa hiyo plasta kidonda kiwezi kupana kabisa. Na gari lako sasa inabidi nikurudishie jioni. Alishauri vile Janja na Ima kaunga mkono swala hilo. Mida hii mzee Jacobo pamoja na mke wake walikuwa wanaingia na mtumbo mjini. Wakalipia bodaboda na kisha kusogelea barabarani ambako hawakukaa sana. Walipata gari na safari ya kuelekea Songea mjini ilianza. Na huko njiani walikuwa wanajaribu kufikiria kwamba wataanzia wapi kumtafuta Peter huko Songea mjini. Ngoja kwanza tukachaji simu kabisa alafu tumpigie kwa namba ile ambayo walitupigia asubuhi ile. Alizungumza vile mzee Jacob, na huko safari ilikuwa inaendelea. Walikuwa nakatiza Mtwango, Mtwara, Pachani na kuzidi kuyoyoma kuelekea Songea mjini kwa lengo la kumtafuta kijana wao Peter. Peter pamoja na mtoto wake Michael wakiwa wameoga tena kwa mara ya pili, walivaa nguo zao zile zile ambazo walikuwa wamekuja nazo. Baba, mimi nasikia njaa, alizungumza vile Michael na alikuwa anashika tumbo lake. Hapo ndipo Peter alipokumbuka kijijini kwa mwana Monga. Isingefika hatua ya mwanae kulalamika njaa kama hivi kabisa, maana tayari angekuwa ameshaingia jikoni na kufunua sufuria ambayo hii ingekuwa imejaa viazi vitamu ama mihogo. Mchana pia ingekuwa ni vile vile, maana muda huo sufuria ingekuwa imejaa wali wa mtama ama kande za mahindi mabichi na maharage mabichi pia. Kwa hivyo muda wote angeweza kufunua tu na kuchukua chakula na kumwandalia mwanae. Ukweli licha kwamba alikuwa ndani ya jumba ambalo hajawahi kabisa kuota kama angewahi kuingia hata kwa bahati mbaya tu, lakini Peter bado alikuwa anafikiria mambo yake tu. Michael mwanangu, hata mimi nina njaa sana. Lakini sasa wakati Peter anawaza kitu cha kumdanganya mwanaye, mara mlango uligongwa na Peter ndiye aliyewahi kwenda kufungua mlango ule. Alionekana mmoja kati ya wale wanawake wazuri machoni kwa Peter waliosema kwamba watakuwa nje ya chumba kile kusubiri kwa hudumia wao tu, ambaye huyo aliinamisha kichwa chake kwa unyenyekevu na kuzungumza. Wageni karibuni kwa chakula, Madam Karina na wasubiri. Kusikia hivyo wote wawili, Peter pamoja na mwanae Michael, walitabasamu kwa furaha kweli kweli, na huku Michael alikuwa anaongoza kutoka nje ya chumba kile kikubwa cha kupendeza Na alipofika koridoni akakutana na yule mwanamke mwingine aliyekuwa anawasubiri nje, na wakaungana wote wanne na kuelekea kule kwenye ukumbi wa chakula ambako upo kule kwenye ghorofa la pili. Na mara zote ukumbi huu huwa unatumika pale ambapo Karine anapata wageni maalum kutoka nchini kwao Mbogolendi. Sekunde chache baadaye walibukia ndani ya ukumbi mdogo wenye vitu vichache lakini vya thamani kubwa kweli kweli. Kulikuwa na meza kubwa iliyokuwa na viti sita iliyobeba vyombo mbalimbali vilivyobeba vyakula vya aina mbalimbali ndani yake, na kilichomvutia Michael ilikuwa ni TV kubwa ambayo hii ilikuwepo pale ukumbini tu. Ilikuwa ni wakati Peter pia alitoa macho na kumtazama Karine ambaye huyu alipowaona tu wanaingia alisimama ikiwa ni kama ishara ya kuwakaribisha. "Karibuni sana wageni wangu," alizungumza vile Karine kwa sauti ya upole na utulivu na kutabasamu hafifu lilikuwa linaonekana usoni mwake tu, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini. "Asante sana dadangu, na kumbe muda wote huo alikuwepo tu humo ndani," alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anamsaidia mwanae Michael kukaa kwenye kiti, na yeye pia alikaa kwenye kiti cha jirani na Michael. "Nilikuwa kazini lakini nimerudi mara moja kwa ajili yenu," alizungumza vile Karine kwa sauti ile ile yenye utulivu na tabasamu lile lile hafifu, lakini lilikuwa ni tabasamu kubwa sana kwa wafanyakazi wanne ambao hawa walikuwepo pale ukumbini wakisubiri kuhudumia. "Pole sana kwa usumbufu, ni bora kama ungetuambia tu sisi tuje huko huko kazini kwako kuliko wewe kusumbuka hivyo kutufuata huku," alizungumza pale Peter, na huku alikuwa anajitahidi kumzuia Michael asipeleke mkono kwenye vyombo ambavyo hivi vilikuwa vimesheheni vyakula pale mezani. "No, usijali kabisa. Ni bwana nani vile?" aliuliza vile Karine ambaye aliona vizuri jinsi bwana Peter alivyokuwa anahangaika kumzuia mtoto wake kujisavia chakula na kumfanya cheke kidogo kile kicheko hafifu hivi. "Mimi naitwa Peter, Peter Jacobo, na huyu anaitwa Michael," alizungumza vile Peter. Na hapo Karine alikuwa anaonekana kuwa mwenye uso wa uchangamfu kweli kweli, na kwa hata wafanyakazi wake pia walikuwa wanamtazama Karine kwa mshangao kwa jinsi alivyokuwa anaonekana kuwa na furaha na uchangamfu wa muda siku ile. "Okay, karibu sana bwana Peter pamoja na Michael, na pia poleni sana kwa tatizo lililowakuta," alizungumza vile Karine huku akiwa anawatazama wale wafanyakazi wake wanne na kuwapa ishara kwamba wafanye jukumu lao, na wakaanza kuhangaika haraka haraka kuandaa vyakula kwenye sahani. "Nashukuru sana dada yangu," alizungumza vile Peter, na hapo Karine akadakia. "Naomba niite Karine," alizungumza vile dada wa dhahabu kwa sauti tulivu na tamu kweli kweli. Wale wasichana waliandaa vyakula na walipomaliza waliokaribisha kwa sauti zao zilizokuwa zimejaa nidhamu kweli kweli. "Sawa, mnaweza kwenda sasa na kila kitu nitakishughulikia," alizungumza vile Karine kwa sauti yake ya upole, na wale wasichana wakaondoka zao pale pale wakiwaacha watu hawa watatu. "Karibuni sana chakula wageni wangu," alizungumza vile Karine kwa sauti ya upole na alikuwa na tabasamu kidogo. "Asante sana dada Karine," alizungumza vile Peter, na Michael naye hakuwa mbali. "Asante shangazi," ilikuwa ni sauti ya kitoto iliyokuwa imechangamka kidogo. "Lakini dada Karine, hivi hatuwezi kupata vyombo vya bati ama plastiki? Maana sidhani kama tunaweza kulipa endapo Michael ata," alizungumza vile Peter kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba hakuwa anamwamini kabisa mtoto wake Michael. Lakini Karine alimkatiza kwa kicheko pale pale. "Ni bwana Peter, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Hapa ni kwake kabisa. Mwache atumie vyombo ambavyo atakuwa anavitumia kuanzia leo." Je, kauli hii ilikuwa inamaanisha nini? Bwana Peter aliipokea kwa usawa gani kauli hii? Na je, Bwana Peter atakubali kubaki hapa kama ambavyo mpango wa Karine upo kwamba atabaki hapa na kuwa mlinzi wake? Na mipango ya Bwana Kalonga juu ya Karine itakuwaje? Itafanikiwa ama ataendelea kufeli? Na vipi maisha ya Sada? Maana amefunga mabegi yake na kuondoka asubuhi kwa ima, lakini kufika mbele akaona bora arudi nyuma alikotoka. Atatangatanga mpaka lini? Na je, wazazi wa Peter watafika mjini Songea na kisha kuanzia wapi kumsaka Peter? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix Mwenda.